Sababu gani walimu hao hao wanaopangwa katika maskuli hayo yanayohitajika baada ya miezi 3 au miezi 6 tunawakuta bado au wamekuja skuli za mjini kule wameshapata uhamisho kule? B, changamoto hii itaondoka lini? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu Mheshimiwa Abdalla Baswadi, mwakilishi wa jimbo la Nungwi, swali lake la nyongeza lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nataka nimweleze Mheshimiwa mwakilishi pamoja na baraza lako tukufu kuwa wizara baada ya kuiona changamoto hiyo, baadhi ya walimu wanaajiriwa na kuomba uhamisho kuja mjini, wizara imetengeneza utaratibu mpya ambao hata ajira zilizotangazwa na Tume ya Utumishi Serikalini kupitia Wizara ya Katiba, Utumishi, Sheria na Utawala Bora imeelekeza kuwa walimu wa safari hii wameomba kwa kupitia wilaya zao. Ajira ambazo tulizotangaza tumetoa kiwilaya, kaskazini ngapi, kusini ngapi, Micheweni ngapi, Wete ngapi. Hii maana yake nini? Maana ya hii kuhakikisha yule kijana ambaye aliyoomba ajira yake kama itakuwa mkoa wa kaskazini, atakuwa anaajiriwa kaskazini na hatopata uhamisho kwenda kituo chengine chochote. Swali lake B, kutokana na kadhia hiyo ambayo inajitokeza, serikali inaajiri mara kwa mara na watu wanahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wizara kupitia Tume ya Utumishi Serikalini tumekuja na mpango huo kuhakikisha watu wote ambao wanaajiriwa katika maeneo walioomba kazi hawatohamishwa. Kupitia utaratibu huo tutaweza kuiondosha changamoto hiyo, Mheshimiwa Spika, na walimu kuwepo katika vituo vyao ambavyo walioomba kazi awali. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Haji Shabani Waziri kwa swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi nami kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kuuliza.
Hussein Ali Hassan Mwinyi haizingatii watu ambao walijitolea na baada ya mchakato wa ajira kusema hawana sifa. Nataka nimhakikishie hili. Utaratibu wa ajira mwaka huu Mheshimiwa Rais ameelekeza kuwa kipaumbele wa wafanyakazi waajiriwa ambao wamejitolea. Na kwa ushahidi wa hilo tulikuwa tuna vijana 787 wa vituo vyetu vya Tutu. Vijana hao 787 ndani yake kuna vijana wenye sifa na vijana ambao hawana sifa. Umeshazidi, hawawezi kuajiriwa kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi. Lakini kwa busara vile vile za Mheshimiwa Rais ametuongoza tuweze kuwachukua na tusiweze kumwacha mtu. Na kwa maana hiyo umetolewa kibali maalum kupitia Katibu Mkuu Kiongozi ambacho cha miaka 3 wataajiriwa hao, ambao jumla ninavyoongea sasa hivi vijana 785 wameshaajiriwa, bado 55 ambao mikataba yao maalum inatengenezwa kutokana na kukiuka kigezo cha umri. Kwa hiyo kupitia hoja hiyo, sio kweli kuwa watu ambao wanajitolea hawapewi kipaumbele. Mheshimiwa Spika, pia kuna vijana 415 ambao hao wanakwenda kuajiriwa katika eneo la sekondari pamoja na msingi. Ndani ya vijana hao ni vijana wote hao ambao wamejitolea, ambao mpaka na kuja hapa ndo vijana ambao tumepokea. Ndani yake kuna vijana 42 Mheshimiwa Spika, pia hao tutawapa mkataba maalum ambao wameshakiuka vigezo na masharti ya kujitolea. Kwa hiyo nataka nihakikishie baraza lako tukufu Mheshimiwa Spika, serikali yetu inawazingatia wale wote ambao wamejitolea, na kwa maana hiyo tumetoa masharti maalum wale wote wamejitolea kuanzia mwaka 2018 kuja chini, wote hao wanazingatiwa katika ajira hizi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.